Karibu kwenye Neno kwa Maombi, season namba 16. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Yeye asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Haki ndio inaofanya ustahili kuokolewa katika jambo lolote kwa mujibu wa maandiko. Na sisi tunastahili haki kwa njia ya imani kupitia Bwana Yesu Kristo. Manake yeye ndiye aliyefanya kutupatanisha na Mungu na kutufanya tuwe haki mbele za Mungu. Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 22. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Hivyo adui anachokifanya ili kukufunga, cha kwanza anakamata ufahamu wako ili usijue haki zako. Akishakamata ufahamu wako na kama hujui haki zako, atachezea maisha yako vile anavyotaka. Ni kama vile upo mahakamani alafu hujui haki zako. Ni rahisi sana kesi kuwa ngumu kwako. Kimsingi haki ndio inayotengeneza imani, lakini pia haki ndio inayotengeneza tumaini kwa yeye amwaminie Kristo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa 1. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Kumbe haki ndio inafanya ulindwe au uokolewe na Mungu. Pasipo haki huwezi kulinda wala kuokolewa na Mungu. Basi tujikumbushe kidogo kwa habari ya Sodoma na Gomora. Nadhani unakumbuka wazi kuhusiana na Sodoma na Gomora. Lakini kuna jambo la msingi sana ambalo linahusiana na haki lilofanya Lutu aweze kuokolewa. Wakati Bwana anaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, tunaona wazi alipitia nyumbani kwa Ibrahimu. Alipofika nyumbani kwa Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni mwenye haki, tunaona wazi Mungu alimshirikisha Ibrahimu kwamba anaenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na mstari wa 23. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Utatambua kwamba Ibrahimu alijua nguvu ya haki. Utatambua kwamba Ibrahimu alijua haki ni nini. Anachokifanya shetani kwetu au kwa mtu mwingine ni kuzuia asitambue haki zake nini. Huenda wakawepo wenye haki 50 katika mji. Utaharibu wala usiache mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo. Utaona Mungu aliamua waokoe wenye haki katikati ya maangamizi. Hivyo ukiwa na haki mbele za Mungu na ukitambua haki zako, Mungu atakuokoa katikati ya mabaya. Mungu atakuokoa katikati ya aibu. Mungu atakuokoa katikati ya dhuluma. Mungu atakuokoa katikati ya mapito. Huenda unanisikia sahihi, lakini kila ukiingia kwenye maombi unasikia hukumu moyoni. Kila ukitaka umuombe Mungu unasikia moyo wako mzito. Kama kuna dhambi ulitenda inakuhubiria. Kama kuna jambo lilitenda linakuja mbele yako, linasimama linakuzuia kabisa kuomba. Kila ukitaka kuomba unaona kabisa huna haki. Kila ukitaka uombe unaona kabisa hustahili. Leo nimekuletea kwa habari ya toba. Leo nimekuletea kwa habari ya Yesu Kristo. Leo nimekuletea kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye ukijinyenyekeza kwake, ambaye ukiachana na maovu, ambaye ukimrudia yeye unastahili mbele zake na anakupa haki zote. Unaweza ukampinga adui. Huenda shetani amefunga haki zako, huenda shetani ameiba haki zako, amekupa roho ya woga, amekupa roho ya hofu. Moyo wako umejawa na hofu, moyo wako umejawa na vitisho, upate amani, upate usingizi. Hizo ni mipango za adui. Nasema katika jina la Yesu Kristo, leo nimekuletea habari ya wokovu. Leo nimekuletea habari ya kuitambua haki yako, ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu pale msalabani tumekwisha kuokolewa, tumekwisha kuwekwa huru. Pengine kila siku unasikia taarifa mbaya katika familia yako. Kila itwapo leo unasikia mambo mbalimbali katika familia yako. Acha niseme, ukisimama hata wewe unaweza kuokoa familia yako, kama vile Ibrahimu alisimama katika nafasi yake kuuliza habari ya ndugu yake. Nami nasema unaweza ukasimama mbele za Mungu ukauliza kwa habari ya familia yako, kwa nini kila itwapo leo mnapitia mapito fulani fulani ambayo yanakuwa hayana utukufu mbele za Mungu. Huenda una kesi yako mahakamani, lakini haki yako haipatikani. Nasema katika jina la Yesu Kristo, tukimshirikisha Yesu hiyo haki itapatikana. Huenda kuna mtu unamdai pesa lakini anashindwa kukulipa, au kuna mahali unadai mshahara, au kuna kampuni unaidai lakini miaka wanakuzungusha, siku nyingi wanakuzungusha, wanaizungusha haki yako. Huenda kuna mambo yako mengi pengine ya mirathi, umekuwa ni mtu wa kuzungushwa, umekuwa ni mtu wa kuhangaishwa. Huenda kuna mambo yako mengi pengine ni uchumba wako, umekuwa ukichumbiwa lakini ndoa hazitimii, umekuwa ukidanganywa, watu wamekuwa wakiiba haki yako, wamekuwa wakichezea maisha yako. Nasema katika jina la Yesu Kristo, leo tunaenda kutangaza wokovu. Leo tunaenda kutangaza, tunataka tujue haki zetu, tunataka tujue adui wapi anafanya uharibifu kwa maisha yetu. Kama umeguswa unasikia kuungana na mimi katika maombi haya, inua mkono wako mmoja juu, na kama kuna mahali panakusumbua katika mwili wako, gusa hilo eneo ambalo linakusumbua, nami naenda kukuombea saa hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, huenda kuna mtu ananisikia saa hii, lakini moyo wake umefadhaishwa, adui amekamata haki zake, adui ameshikilia haki zake, amekuwa ni mtu wa kuteseka wakati wa usiku. Adui shetani amepata nafasi kwa moyo wake, amekuwa akitesa familia yake, amekuwa Tesa mwili wake, huenda kuna mahali alijikwaa, kuna dhambi alitenda. Baba, ninatubu kwa ajili ya hiyo dhambi, ninaomba umsamehe hapo alipo Bwana. Pengine ndo shetani amepatia nafasi ya kushtaki katika moyo wake, kwa ajili ya kushtaki katika maombi yake. Ninavunja kila magano ya kipepo. Huenda kuna magonjwa yanakusumbua hapo ulipo, kila magonjwa, kila roho ya operation, kila roho ya uvimbe ninaitosha kwa jina la Yesu Kristo. Ewe shetani ambaye umekamata haki ya mwanamke huyu, ewe shetani ambaye umekamata haki ya mwanaume huyu, ninakuapisha kwa jina la Yesu, toka, achia maisha yake. Kila ulipokamata, iwe ni kwenye miguu yake, iwe ni kwenye tumbo lake, iwe ni kwenye kichwa chake, iwe ni kwenye usingizi wake, iwe ni kwenye kazi yake, ninakuapisha, toka kwa jina la Yesu. Ninatuma moto hapo ulipo, ninaachia moto kwa jina la Yesu. Achia uchumi wake, achia nyumba yake, achia ndugu zake, achia familia yake. Kila ulipokamata ninakutapisha kwa jina la Yesu. Tapishwa kila ulipofunga, toa kila uchafu wako. Ninavunja kila mikataba ya giza, navunja kila ngome za giza, kila mashtaka ya kipepo yanayokuzuia kuomba, kila mashtaka ya kipepo yanayokuzuia kusoma neno, kila roho za giza ambazo zimekukatalia, ambazo zimekupa roho ya kukataliwa, umekuwa ni mtu wa kukataliwa, unashindwa kusonga mbele, hiyo roho naikataa. Kila roho ya giza, kila roho ya giza ninaiamuru ichomoke kwako, itoke kwa jina Yesu. Achia haki ya mtu huyu, huna mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa. Ulikuwa pamoja na mimi katika Neno kwa Maombi season namba 16. Ikiwa umebarikiwa na season hii, unatamani kutumia season za nyuma na zile zitakazotoka baada hii, basi nitafute kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia huenda kuna jambo Mungu amekutendea kupitia season hii, basi unaweza ukanitumia ushuhuda wako kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Ukihitaji ni kuongoze sala toba, mpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nitafute kwa namba hiyo hiyo. Lakini pia kama unahitaji maombi zaidi, pia unaweza ukanitafuta kwa namba hiyo hiyo. YouTube channel Mtumishi Godwin Ndelwa. Mungu akubariki.